Mithali 14 mstari wa 15. Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo.
Mwenye akili zake alizopewa na Mungu huogopa na kujitenga na maneno ya uovu, na maneno ya kuangusha, na makaburi ya kuzika akili za watu. Hujitenga. Mpumbavu anatetea uongo na anaweka na ushahidi, anaweka mambo ili azibe akili yako, ili uache kumfikiria Mungu, ufikirie yale maneno. Kama Eliya alivyoacha kazi ya Mungu akaanza kufikiria nitakufa, kumbe hafi. Eliya hajafa mpaka leo, Eliya hajafa mpaka leo, Eliya hajafa mpaka leo. Wenye kusema amen kililililililili, sema mimi sifi, bali huwezi kufa. Eliya anasema nakufa mwenyewe, alishakubali kwa sababu ya maneno, alishakubali kufa. Lakini Eliya Mungu alimpa nafasi ya kupaa bila hata kuonja mauti, na ilijulikana. Ndiyo maana aliambiwa, wewe unataka kuja kwangu, kamtafute mwana wa Yehoshafati anaitwa Elisha. Huwezi kuacha kazi yangu kiholela. Huwezi kuondoka kama vile ulikuwa katibu wa CCM. Wewe sio katibu wa CCM, wewe ni muumini. Wewe sio mfuasi wa chama, wewe ni muumini. Mungu akamwambia kamtafute nani? Alafu fundishe kazi taratibu, alafu utamwachia kazi. Nataka umwambie mwenzako, humu ndani una nafasi kubwa sana. Tena ambia fahamu zako, mimi ni mtu mkubwa. Mimi ni mtu mkubwa. Nina nafasi kubwa ya kufanya hapa. Mimi sio katibu wa chama chochote. Mimi ni muumini wa msalaba, maisha ya Yesu. Siwezi kufanya mambo ya kiholela. Nina akili timamu. Ukiniambia mambo yako naongeza na ya kwangu, na sifuati ya kwako, nafuata maono yangu. Wangapi wanafuata maono yao? Wakati huu sitasoma maandiko mengi. Utaenda kusoma tena Mithali 12, ukasome yote na hiyo 14. Tunakwenda kufukua makaburi ya akili. Makaburi ya akili. Kuna mtu amezibwa hapa, haoni hata njia, haoni barabara, haoni aliingilia wapi kuja kanisani, mpaka saa hii haoni, na anatakiwa kuona. Macho ya rohoni yanafanya kazi, lakini haya hayafanyi kazi. Wana macho, wana masikio, shetani amejaza vitambaa. Safari hii tunakwenda kufukua makaburi ya akili. Kuna makaburi ya pamoja wamezikwa Wakristo. Makaburi ya akili ya pamoja wamezika watu. Kuna watu wamekuja hapa wamezikwa na mazishi yakafanyika, akili zao zimekufa. Uwezo wao wa kufikiri hamna tena, wanategemea kuambiwa. Kumbe Mungu anakupa uwezo wa kufikiri akilini mwako. Mungu anakupa uwezo wa kufungua maduka. Mungu anakupa uwezo wa kujiombea mwenyewe. Mungu anakupa uwezo wa kujisimamia, sio kusimamiwa. Safari hii tunakwenda kwenye makaburi ya akili. Tukimaliza tunakwenda ya kiroho. Maana mtu alikufa akili, akafa akili, mwisho roho ikafa. Ila imani bado iko pale pale. Kila mtu aliyezaliwa na mwanamke Imani yake amewekewa ya kumwamini Yesu, japo sio kubwa, lakini anayo imani. Kusema kufundisha neno la Mungu ni kwa sababu mtu anafundishwa akili ili akili yake iweze kuchukuana na imani. Watu wameuawa kiuchumi kwa maneno. Uchumi wa Eliya wakati alikuwa anapitishwa, wakati alikuwa amepewa maneno na Yezebel, uchumi wake uliharibika sana. Na yale maneno ya kuambiwa hayawezi kukutoa. Ni neno la Mungu peke yake ndio linaloweza kukutoa. Wanakupa matumaini ya kwamba utashinda, ya kwamba utashinda, lakini wale ni wanadamu. Watakufikisha mahali watakuvua nguo. Wanadamu watakuvua nguo, lakini Yesu hajawahi kumvua mtu nguo. Yesu hapokei rushwa. Ingelikuwa ni hivyo, wafalme wengi wangekuwa mbinguni, lakini Yesu hapokei rushwa. Leo hii kaburi la pamoja ambalo limefanyika kwenu limeleta balaa, limeleta laana. Tunakwenda kulibomoa. Nataka watu wanaoamua. Nataka watu wanaoamua. Maneno mengi mabaya yamegeuka kuwa sumu. Maneno ni sumu. Biblia inasema kwamba katika ile Mithali 12, maneno unayoyatoa ndio matunda, ndio vitu ambavyo unakwenda kula. Tunakwenda kubomoa maneno yaliyosimama ndani ya geti lako, maneno yaliyosimama kwenye fence, maneno yaliyosimama kwenye gari lako, maneno yaliyosimamia watoto. Ni maneno ya ajabu, ni maneno kama ya Elisha, ya Eliya, ambayo yamemfanya Eliya mtu wa Mungu akawa anahangaika. Haikupaswa Eliya kuyumba namna hiyo, lakini maneno ya matisho, maneno ya uongo. Yezebel, na kuuliza, Yezebel alifaulu kumuua Eliya? Alifaulu? Wangapi wanajua Eliya aliteseka bure wala hakuwa anatafutwa? Watu wengi hapa mnateseka bure wala hakuna mtu anayekutafuta. Ni maneno yamekusimamia. Makaburi ya pamoja wamezika waumini wa hapa ambao ni warahisi kuzikwa kwa sababu ya ufahamu. Kumbuka ni wapi Mungu amekutoa. Kumbuka ni wapi Mungu amekutoa. Kumbuka ni wapi Yesu alikuvusha ukiwa hapa. Kumbuka alikuponya kansa ya namna gani ilikuwa inatoa wadudu. Kumbuka aliwahi kukupa mume. Aliwahi kukupa mume. Kumbuka uliwahi kupita mahali ambapo we mwenyewe unasema asante Yesu. Huyo huyo Yesu ana uwezo wa kuvunja hilo kaburi waliloweka kila kitu chako kwa akili, na ukang'oa kwa akili ukaondoka nayo. Una uwezo wa kutoa watoto wako moja mmoja kwenye shimo, unawatoa moja moja. Acha kuzabaa, wachukue watoto wako, ufalme wa Mungu. Na nataka nikwambie, tutakapobomoa kutoa akili, tutabadilika kwenda kiroho. Tutabadilika kwenda kiroho. Na tutakwenda sasa kufufua imani zote zilizokandamiziwa chini. Zote. Kila mtu atafufuka na kuona, hey, hapa naharibu, hapa naharibu, hapa mwenyewe naharibu. Sikiliza nikwambie, Mungu anakutegemea na hiyo akili aliyokupa kwamba utafanya makubwa. Mungu anategemea hiyo mikono yako kujenga nalo kanisa.
Lakini hata fungu la 10 hauna, kwa sababu akili imekufa. Mungu anategemea akili yako kulisha watoto wako, si alete magunia ya mchele mlangoni. Anategemea akili yako. Watu wameuawa, wameambiwa hapa kanisani unatakiwa ulipwe, ulipwe, hata gari ikiharibika utengenezewe, uwekewe mafuta. Unajua Mungu pale ukitumika yule bwana ana pesa sijui nini. Sikiliza nikwambie, ametumia maneno kukumaliza. Wewe unatakiwa ujengewe, ujengewe, ujengewe. Hivyo utafanya nini? Utafanya nini? Unatakiwa wewe upelekwe sijui wapi. Wewe utafanya nini? Mbona mizigo wewe hutaki? Unatakiwa usomeshewe watoto, unatakiwa, unajua sasa wewe unatumika. Sasa mtu mwenyewe unayemtegemea anafanya kazi zake. Huwezi kuwa na uchumi kama ufahamu hauna. Huwezi kumiliki hela kama akili hauna. Utakuwa na upako lakini huna kitu. Utakuwa mtu wa maombi lakini chochote huna, huwezi miliki. Kwa sababu akili inahitajika kwenye mikono. Kama huwezi kufuga kuku, huwezi kukutana na hela. Kama unataka hela ikae kwenye pochi tu hapo, huwezi kukutana na kitu kinaitwa akiba. Lazima uvumilie akiba ikae benki. Sio unataka hela zote unaziona asubuhi na jioni. Hutaenda. Na uvumilie ununue tofali. Uvumilie ununue nondo. Vitu vingine vinyamaze. Na ni akili, sio upako. Kuna watu walitembea miaka mingi hawana mtoto, lakini baadaye Mungu, baada ya wao kuelewa akili zao wanatakiwa kufanya nini? Yule mwanamke aliyemjengea Elisha akamjengea nyumba, ile ni akili, sio upako. Sasa kama wewe unamziria Mungu, oh mimi siwezi tena kwenda kwa sababu nini? Kumbe umejazwa maneno. Sikia, na nilisema huwezi kuvua samaki ndani ya nyumba ya mtu. Hamna bahari hapo. Hawa ni samaki tayari wameshaiva. Hawa ni wakula hawa. Hawa wakielewa hawa ni wakula. Hawa samaki wanatoa hela hapa, ndio tunaenda kula sisi watumishi. Wakielewa fungu la 10 wanatoa. Wakielewa uchumi wao unakuja juu. Maneno yamedumaza uchumi wenu. Maneno. Inuka, simama. Sasa ni wakati wa kubomoa haswa. Ni dakika 5. Utaenda tu hatua 5 kwenye kiti chako. Unarudi hatua 5 tu kwenye kiti chako unarudi. Dakika 5 za kubomoa. Bomoa kaburi waliloficha watu wenye akili. Katika jina la Yesu. Watu uliokuwa unawajua wanakaa hapa. Wametekwa na maneno. Bomoa hilo kaburi. Fire! Hatua 5 tu kwenye kiti chako. Shipa pa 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 pa. Shipa pa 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 pa. Koko pa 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 pa. Rika pa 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 pa. Repe pe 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 pe. Bomoa kaburi walilomficha mume wako. Hasikii la kuambiwa. Hasikii. Hasikii. Holy Ghost. Holy Ghost. Kaburi waliloficha watoto. Kaburi la maneno. Bomoa hilo kaburi, libomoe kwa chini. Inama, bomoa kwa chini. Bomoa, watoe watu fulani unaowajua. Watoe huko chini. Bomoa watu unaowajua. Watoe. Vuta mguu wake. Vuta mguu. Ukitembea mburute na kutoa, uwe na akili. Toa akili yake humo. Toa kwenye simu. Toa kwenye mawasiliano. Bomoa, bomoa. Sijakwambia uende mbali. Bomoa sasa.
Kila mahali walikoteka, kila mahali walikofanyia finishing, kila mahali walipotupa maneno mabaya, ng'oa, mtoe, mtoe. Toa ndoa yako mahali imeshikwa na maneno. Eliya alitoka mwenyewe, na wewe watoe watu wako, watoe kwa majina unaowajua hapa, watoe, toa fahamu zao. Angalia kwenye familia yenu, kuna watu wametekwa, wanagombana tu, wametekwa kwa maneno. Watoe, watoe. Mwambie Lusifa, achia, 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 huyu ni mtu wa Mungu, achia. Kuna watu wamekamatwa mpaka imani, watoe sasa. Kuna mtu anatukana tu na ni mtoto wako, anatukana, hekima ya Mungu haimo ndani yake. Toa. Kuna mtu analewa tu na kutukana, Roho Mtakatifu. Kuna mtu anaharibu hata kanisa kwa ulevi. Kwa ulevi picha inapotea. Shika mguu wake, shika mguu wake. Kuna mtu anachoma kanisa, shika mguu wake, mtoe kwenye hilo sanduku. Kamata mguu kwa jina, shika mguu wake kwa jina lake. Yes. Kuna mtu anakosanisha watu, kazi yake ni kukosanisha, kazi yake ni simu za kukosanisha tu, hana amani. In the name of Jesus. Yes. Mng'oe, mng'oe, mng'oe. Angalia, kuna mtu ameshikilia watu, kuna mtu ametekwa na kahaba, ametekwa kwa maneno, hata sio dawa. Kuna mtu ametekwa na kahaba, toa. Kuna mtu ametekwa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Angalia uchumi wako umetekwa, vuta huo uchumi. Wamefunikiza, wanajua mtu huyo atakusaidia, wanajua mtu huyo atakusaidia, lakini wamekukosanisha naye, wamekukosanisha naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bomoa, vuta mguu wake, lazima upone. Vuta mguu wake. Jamani, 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 kuna watu hawanielewi. Vuta. Kuna mtu amekosanisha familia nzima. Kuna mtu amekosanisha familia nzima. Yeye anafurahi kule kwake, ameparanganisha watu. Vuta, mtoe, mtoe kwenye mdomo wa nyoka. Kuna mtu amekosanisha watu. Kuna mtu ameshika vizazi. Kuna bibi ameshika vizazi ili watu wasizae, ili watu wasielewane. Namshika huyo bibi, namshika huyo bibi, namshika huyo baba. Kuna mtu ameshika familia nzima. Kuna mtu ameshika familia nzima, ameteka, yeye anawaendesha. Ule uwezo wa kishetani ninautoa ndani yake. Sema Yesu, nisemee wewe, nisiseme mimi, nisemee kila mahali. Yesu, nisemee kwa maadui zangu. Yesu, nisemee, nifutie hii dhambi, nifutie wewe. Mwambie nifutie, nifutie hii laana. Mwambie nifutie, nifutie huu mkosi, nisemee kuzimu, nisemee kwa Baba, nisemee mbinguni. Lazima nipone. Semea watoto wangu, semea wajukuu wangu, semea familia yangu, semea Yesu. Kule kazini nisemee wewe, nisiseme mimi. Naomba ninyamaze, mwambie. Naomba ninyamaze, naomba ninyamaze, naomba ninyamaze. Sema wewe, sema wewe. Nisemee kwenye ice, nisemee kwa maadui, nisemee kwa wanaotaka kuniua, nisemee wewe. Sema nao wewe. Nisemee dukani, nisemee kwenye gari langu. Baba, mimi nisiseme, nitetee, nitetee, nitetee popote Bwana. Simama na jina langu, simama na jina langu, simama na majina ya watoto wangu, simama na ndoa yangu Bwana, simama na ndoa yangu Bwana, simama na uchumi wangu Baba, nisemee, nisemee dukani. Mwambie akusemee. Yesu, nisemee, nisemee popote, mahali penye shida, nisemee, nisemee kwenye ndoa yangu, nisemee kwenye kile kikao kibaya, nisemee kwenye pombe, nisinywe pombe tena, nisemee na machupa yale, nisemee Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Roko Repepepepepe. Mbona usemi? Kanisani umekuja kwa kazi maalum. Mwambie Yesu akusemee. Nisemee kwa mchumba wangu, nisemee kwa mume wangu, nisemee wewe. Sitaki kujitetea tena. Nisemee shuleni, nisemee wanavyotaka kunitafuta, nisemee ofisini, nisemee Yesu. Sema, sema mahali ambapo pana shida. Sema wewe. Wanadamu wakisema watanimaliza. Nisemee. Sema na mume wangu anaelewa. Sema na mke wangu anaelewa. Sema Baba. Sema na mke wangu muongo. Sema na mume wangu muongo. Sema na uongo wake. Sema Baba, ulisema kilichofanyika usiku Baba kinaonekana mchana. Sema Baba. Sema na yeye asijitetee. Sema asijitetee. Mungu sema naye asijitetee. Wow. Sema naye. Sema ndani ya vitanda Bwana vya wagonjwa. Sema na vitanda vyote. Sema na vitanda vyote. Sema na watoto wetu Bwana wanaotaka kuharibika Bwana. Usema wewe katikati yao. Sema na neno lako Bwana. Sema Baba. Sema Baba. Sema Baba. Watetee wanaoonewa. Watetee wanaokandamizwa. Watetee wanaodhulumiwa. Sema wewe Bwana. Sema Jehova. Sema Baba. Sema na haki zako. Sema na haki zako. Sema Jehova. Sema Yesu. Sema na waliokata tamaa. Sema namna hiyo. Sema na waliokata tamaa Bwana. Sema Bwana katikati yao. Sema na makaburi yao. Fufuka. Sema fufua. Fufua. Fufua waliozikwa pamoja. Fufua walioshikamana kuzikwa. Fufua. Fufua walioshikamana kuzikwa. Wamefungwa kwenye maneno, wamefungwa kwenye neno. Wafufue. Wafufue. Wamefungwa kwenye neno la uongo, kamba za uongo. Kata kata. Kata kata hizo kamba. Kata kata hizo kamba. Wamefungwa kwenye maneno ya uongo, kwenye mafungo ya ajabu. Kata kata. Wamefungwa. Wamefungwa. Baba, kata hizo kamba. Sema na kamba zile. Sema na kamba zile. Kama ulivyowafunguliwa Paulo na Sila, wafungulie wale. Wafungulie watoke nje Bwana. Wawe na ufahamu Bwana. Wawe na ufahamu Bwana. Wawe na ufahamu Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Wakujue wewe. Wakujue wewe. In the name of Jesus. Sema na gereza hilo. Sema, sema na gereza hilo kwa nguvu. Sema na gereza waliloko. Liachie. Liachie. Hilo gereza limwage watu. Watoroke wote. Watoroke wote. Oh, fungua watu unaowajua kwa majina. Fungua Bwana. Fungua na hilo gereza la magonjwa. Fungua Bwana. Fungua Bwana. Sema na hilo gereza. Sema na hilo gereza. Waliosimama milangoni, fungua gereza. Fungua hilo gereza uliloko. Fungua hilo gereza utoke. Kaa kwenye viti sasa. Paulo na Sila.